Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Story inafuata. Mgomo wa wafanyabiashara Tanzania umeendelea Kariakoo, lakini vile vile Mwanza ilishatajwa, Arusha imeongezeka, lakini vile vile imeripotiwa pia tena Iringa. Wakati maandamano Kenya yalipokuwa yakiendelea jana, na sisi migomo ya wafanyabiashara imeendelea kusambaa kwenye mikoa mingine. Sasa hapa ndo kipimo sahihi cha sisi kujua uzalendo wa wasanii wetu, uelewa wa wasanii wetu, exposure ya wasanii wetu, na namna ambavyo wasanii wanajua haki na wajibu wa kutetea maslahi ya taifa ama maslahi ya watu. Kwa sababu Kenya wameonyesha mfano mzuri. Otile Brown alitoka mbele, tuliona King Kaka alitoka mbele, tulimuona. Nadia Mukami alitoka mbele, tulimuona. Willy Paul alitoka mbele, tulimuona. Na ukiangalia hizi kesi zinafanana licha kwamba zinatofautiana katika mazingira tu. Mazingira tunachomaanisha ni kwamba Kenya wanapinga mswada wa fedha ambao tayari umewasilishwa bungeni, ambao huo mswada una masuala mbalimbali ya mrundikano wa masuala ya kulipa kodi ama na ushuru kwenye bidhaa mbalimbali na kwenye huduma na vitu kama hivyo. Lakini ukija Bongo tunazungumzia wafanyabiashara wanagomea juu ya swala ya mrundikano pia wa kodi, masuala ya kupinga masuala ya AFD ambayo inapelekea wao kulipa kodi kubwa zaidi kuliko vile ambavyo inawasupport katika kufanya biashara na wakapata faida. Kwa hiyo unaona kwamba hivi vitu havitofautiani. Kwa hiyo ni swala la maslahi ya umma ama maslahi ya watu. Sasa sisi tumemuona msanii gani? Je, Diamond umemuona? Je, umemuona Rayvanny? Je, umemuona Harmonize? Je, umemuona Marioo? Je, umemuona msanii gani? Lakini sio kumuona kwamba ametokea barabarani, ametokea kusupport wherever kwenye mtandao wake wa kijamii, ameandika nini, amesema kitu gani? Na watu wengine watasema okay, hilo swala halimuhusu na wafanyabiashara. Lakini kumbuka hawa wafanyabiashara ndio wateja wa miziki yao. Wafanyabiashara wanafanya biashara, lakini mwisho wa siku wakipata kitu chochote kitu wanakwenda kwenye starehe, ndio hao wanaingia kwenye concert, wanaingia kwenye show. Ukumbuke unapokwenda kwenye soko kama Kariakoo kuna watu wanaitwa mawinga. Hawa ni vijana wadogo ambao wanapambana, hawana maduka, wanachukua kazi, wanachukua bidhaa, wanakwenda kuuza wapate chochote kitu, na wakishapata chochote kitu ndio wanaspendi ile hela. Ndio hiyo hela ambao wao wananunua bando kuja kusikiza mziki wako, kutazama mziki wako YouTube, wananunua bando kwenda kusikiza mziki wako Boomplay, wananunua bando wanakwenda kusikiza mziki wako Spotify, wherever, wanakwenda kununua mziki wako. Kwa hiyo hapa moja kwa moja tuna connect, lakini purchasing power kwamba hawa wamefunga maduka, wanategemeana na watu wengine ambao wananunua hizi bidhaa ili waende wakauze. Wale nao wanaonunua wanakwenda kuuza, wakiuza ndo wanapata hela, purchasing power inakuwepo. Kwa maana mtu anakuwa na uwezo wa kununua huduma ama service, kwa maana service ama kununua bidhaa, kitu ambacho wasanii concert ama shows zao hizo ni tunasema ni service, kwamba msanii anakwenda kuperform, lakini kuna mtu ananunua ticket ya shilingi 10,000, ana ticket ya shilingi 15,000, ananunua ticket ya shilingi 20,000. Lakini wapi sisi wa Tanzania tunaona kwamba okay, hili jambo sio letu. Kwa sisi wa Tanzania ama wasanii wa Tanzania wengi ni wabinafsi. Wasanii ni wabinafsi, they are not ready to support their people, ambao wao ndo wateja wao, ambao wao ndo wanawasupport wao, ila wao they think kwamba hili jambo sio letu, hili jambo ni la wafanyabiashara, hili ni la hawa, hili ni la hawa. Which side they pick? Wana pick side ya the government. Hiyo ndo ambalo kitu kinachoonekana hapo. Lakini Kenya they know kwamba this matter, this mambo kama haya, these issues, this matters is for nationwide. Sio kwamba ni jambo la mtu mmoja, sio jambo la just an individual. Ni national wise thing. Kwa hiyo watu wamejitokeza wanakwenda pale, lakini sisi wasanii wetu wamelala, ni mazwazwa.